Yetu ya habari. Hali ya sintofahamu inayoendelea katika chama cha wananchi CUF imefikia hatua nyingine baada ya baadhi ya wanachama wa chama hicho kuwasilisha barua yao kwa msajili wa vyama vya siasa nchini yenye kumtaka akutane na viongozi wa juu wa chama hicho kwa ajili ya kupitia na kuchambua kwa kina katiba ya chama hicho ambayo inadaiwa kutofuatwa na kuzingatiwa kama inavyotakiwa. Kisa Mwaipiana anaarifu zaidi.
Hatua hiyo ya wajumbe imekuja baada ya kuwepo kwa madai ya baadhi ya viongozi wa chama hicho kufanya vikao na mikutano bila kufuata kanuni, sheria na misingi ya katiba ya chama hicho, sambamba na kuwanyima haki ya kikatiba baadhi ya wanachama wa chama hicho kugombea uongozi ndani ya chama cha CUF.
Tunamwomba msajili awaite viongozi wa CUF Taifa akiwemo katibu mkuu wetu Maalim Seif waje awaulize, cha kwanza, kwa nini wameitisha mkutano mkuu bila hata kuiarifu ofisi ya msajili na bila hata kumwalika msajili? Kuna nini chini ya carpet?
Tumeona ni vyema tunapolumbana sisi na ule mkutano umevunjika kutokana dhuluma nyingi zilizotaka kufanyika pale. Tumeona ni vyema tuilete barua yetu, tumejiorodhesha sisi wajumbe wa mkutano mkuu nchi nzima, tumletee msajili wa vyama ili aangalie akidi yetu na malalamiko yetu, na mheshimiwa msajili wa vyama vya siasa ili aweze kutoa tamko juu ya jambo hili.
Ili nafasi ya mwenyekiti iwe wazi, inapaswa mkutano mkuu kwanza uthibitishe kuwa profesa amejiuzuru, kisha upatikane mchakato wa uchaguzi, kuchukua fomu, kukusanya fomu, kutaja wagombea, kuchuja wagombea, kutaja tarehe ya uchaguzi.
Kwa wameleta hapa, sisi ndio wasimamizi wa katiba za vyama vyote, na mabadiliko yoyote ya uongozi katika chama cha siasa msajili wa vyama vya siasa ndio anapaswa kuridhia kama amekwenda kwa mujibu wa katiba na kanuni za chama. Kwa hiyo tutapitia malalamiko yao, tutasikiliza pande zote mbili, alafu msajili wa vyama vya siasa atatoa msimamo wake.
Hatua hiyo ya baadhi ya viongozi wa CUF ngazi ya wilaya kuandika barua kwa msajili wa vyama vya siasa kumtaka wakutanishe viongozi wa juu wa chama hicho kwa lengo la kupitia na kuchambua kwa mapana katiba ya chama hicho kumekuja kufuatia kuvunjika kwa mkutano mkuu wa dharura ulioitishwa na chama cha wananchi CUF Jumapili iliyopita kufuatia baadhi ya wajumbe wa mkutano huo kudai katiba ya chama kuvunjwa katika kuendesha mkutano huo. Kutoka Dar es Salaam, Kisa Mwaipiana, Channel 10.